Anafanya nini tunasema kufanya donation ya damu maeneo ya hospitali ya Amana pale siku ya Jumapili, yeye pamoja na msanii Aslay. Na hiyo imekuja baada ya ngoma yao ya Malaika ambayo alikuja kuintroduce hapa. So ameona si mbaya kama ataenda kufanya hiyo campaign, na shout out kwa kila mmoja pia ambaye aliungana na Kayumba kwenda kuhakikisha ya kwamba wanafanya hiyo kampeni inafanyika vizuri. Ukitoa so lazima uhudumiwe wewe, upate ajali wewe ndo kapewe hiyo damu. Anaweza kapewa mke wako next time, anaweza kapewa mtoto wako, ndugu yako. Wanasema karma ilivyo ndugu yangu, what goes around comes around, au sio?
Comes around, yeah.
Yani unaweza ukafanya kwamba wema ni akiba, utafanya wema sasa hivi hautakulipa wewe of course, lakini una kizazi, una ndugu.
Ambacho kitakuja kunufaika nacho, yeah.
Yes, hujawahi kukutana na zile moments haja, ulishawahi kufanya wema mahali, wewe mwenyewe unajua tu moyoni kwamba nishawahi kumsaidia mtu na Mungu anajua kabisa kwamba hichi ni kitu kiema nilifanya. So inawezekana kimehifadhiwa mahali. Afu kuna siku hata mwanao ama ndugu yako karibu akwambia, oya, nilikuwa na msala kinoma. Afu huwezi kuamini kwamba alitokea tu mtu from nowhere akanisaidia.
Yeah. Yaani ile bwana unasikia ile kama Mungu tu, sio kama Mungu ni Mungu.
Yes.
Kwa sababu kuna kitu ulifanya labda kizuri zaidi.
Exactly. Na hiyo usiseme tu kwamba ilitokea tu hivi, hapana. Jua tu kwamba kuna mtu mahali anayehusiana na wewe kwa namna moja ama nyingine alitenda wema mahali na ukahifadhiwa.
Sure.
So hicho ndicho ambacho wewe unakuja kulipwa.
Sure.
Yes.
Mimi Noe, yani wakati tunaenda kwenye Hot Pills ndo tunaanzia hapa hapa. Tena umenikumbusha kuhusu Kanumba. Amini Kayumba.
Kayumba, yeah.
Kanumba, rest in peace. Kayumba, moja kati ya wasanii ambao nimefurahishwa na promotion ya ngoma zao ni pamoja na Kayumba. Jamaa bado mdogo sana, lakini tazama namna ambavyo wimbo wake anavyoupromote.
Sure.
Na hiyo Noe ndo kitu ambacho tunazungumzaga hapa wakati wote. We need to support kazi zetu kwa kiasi kikubwa. The way ambavyo una support wimbo wako ndivyo ambavyo watu wanaopokea. Kuna watu wanalalamika hapa kwamba bwana, kuna wasanii bongo hapa wanatoa ngoma mbovu lakini mpaka unaipenda. Umeelewa sijui? Sasa kwa nini unaipenda? Kwa sababu umeifanyia promotion za kutosha.
Ni kweli.
Kuna wasanii wametoa album lakini mimi naumia mimi, yani kama mimi ndo nimewekeza nguvu zangu kwenye hiyo album.
Mpaka unasema unajua kuna ile ngoma kwenye ile albamu ilikuwa ni kali sana kuliko.
Lakini haijaenda. Haijaenda kwa nini? Kwa sababu hakuna promotion za maana ambazo wasanii wanazifanya. Sasa Kayumba ametoa single Malaika. Cheki namna ambavyo ameanza kwanza kutease kabla ya ngoma kutoka featuring Aslay, which is kuna wakati msanii anafanya promotion nzuri hadi yule ambaye anafanya naye collabo anapenda, yani unayempa collabo anavutiwa zaidi na wewe, hata next time ukitaka collabo mnafanya tena.
Anavutiwa zaidi.
Umenielewa sijui?
Yeah. Masuala ya Chris Brown kwa Davido, ngoma Blow My Mind ya kwanza.
Umenielewa sasa? Just check. Baada ya hapo unaona sasa watu wanaendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. So mimi nampongeza sana Kayumba, ndo kitu ambacho wasanii wanatakiwa kukitazama na wachukue mfano wa namna hii. Sio wasanii wadogo wala wakubwa. Kwenye kujifunza, mimi niliwahi kusema masuala ya kujifunza hayana mwisho. Ndio maana hata serikalini kuna zile mitaala wameweka MEMKWA ile elimu ya watu wazima.
Yes. Na hata ukiingia bado kazini serikalini kuna masuala ya nini tunaitaga zile mafunzo.
Wamwangalie Kayumba. Mafunzo, unaambiwa uendelee kujifunza, semina na nini.
Yes.
Kwa hiyo Kayumba ni msanii sahihi kabisa, watu wanatakiwa kuchukua mfano wake. Tazama namna ambavyo t-shirt amevaa, amewatembelea wasanii mbalimbali, wanatoa hiyo promotion, na last wameenda pale Mwananyamala kuchangia damu, sio kitu kidogo. Mtu wa pili ni Barnaba Classic. Barnaba pia amefanikiwa sana kwenye promotion ya ngoma zake. Wasanii hao ambao nakwambia ukipita kwenye peji zao utaniamini ninachokizungumza. Barnaba wiki mbili before ngoma haijatoka, unaona namna ambavyo kwanza account inabadilika. Kuna picha maalumu ambazo zinapostiwa, hajawahi kuposti sehemu yoyote. Ameingia photoshoot, anapiga picha pamoja na kutease, kuweka ile attention ya kwamba kuna kitu kinakuja very soon. Na baada ya kutoa, unaona namna ambavyo jamaa amekuwa akiwekeza kwenye eneo hilo la promotion. Sasa hivi anafanya media tour na tutakuwa naye hapa bila shaka Jumatano. Ona ile style ambayo anaitumia, kuna kamera maalum za kumchukua video kila ambapo anaenda, namna ambavyo wanashirikiana na Diamond kufanya promotion. Ngoma mpaka sasa hivi iko number 1 on trending kwenye YouTube na maeneo mengine. So it's how you promote your work, yani kitu muhimu sana, na huko ndiko ambako pesa inakuja. Unapofanya promotion ndivyo ambavyo watu wanakuwa na aware na hiyo kazi ambayo unaifanya. Wanaenda Spotify, wanaenda Apple Music, wananunua kazi zako.
Ni kweli.
Kwa hiyo promotion ni key, na lazima tuwe na timu ambayo inasimamia haya yote ambayo tunayafanya.
Sure.
Of course mshikaji anawakilisha 89.7 Idodomia, anaitwa Lil Dwin, amewashirikisha Fresh Boys. Ngoma inaitwa Moyo, moja kati ya chorus ambayo mimi binafsi naipenda sana. Kuna siku tulikuwa napiga story na mshikaji wangu Kodax Mtumakini, akawa ananiambia the way ambavyo washikaji wa Fresh Boys wameswitch kwenye hii ngoma na wametengeneza kitu fulani kikali sana. Ngoma inaitwa Moyo kutoka kwa Lil Dwin, amewashirikisha Fresh Boys, one of the best collab ambao mimi nimeisikiliza ya mapenzi. Lil Dwin tulianza kumsikiliza mwaka 2020 baada ya Mone Central Zone kumshirikisha kwenye ile freestyle session inaitwa Maelekezo Chapter 1. So Mone Central Zone alimbless pale akatengeneza verse kali, verse ambayo ilibadilisha maisha ya Lil Dwin kwa sababu baadaye alikwenda kufanya kazi na mkongwe producer anaitwa P-Funk Majani. Miaka mitatu baadaye Lil Dwin akaondoka pale Bongo Records. Na niseme tu kwamba baada ya kuwepo Bongo Records kuna vitu vingi vikubwa ambavyo Lil Dwin alivifanya. Kwanza kuwepo na kolabo kubwa ambayo alitengeneza yeye pamoja na Rapture, bila kumsahau pia 47, namzungumzia Ready kabisa, unaelewa sijui. Lakini pia Baddest miongoni mwa washikaji walikopo mule ndani. Lil Dwin ni miongoni mwa rapper ambao wanatajwa kuwa na midondoko ama mtindo tofauti kabisa wa kurap. Mtu fulani hivi ambaye ana mikogo, hata the way ambavyo yeye ana pronounce maneno ni tofauti kabisa. Jazamu alikuwa anashangaa the way anazungumza, nikamwambia hivyo ndivyo ambavyo marapa wa new school wanazungumza, sio Dwin tu. Hata ukimsikiliza Salmin Swag the way anaongea, ukimsikiliza Conboi the way anaongea, ukimsikiliza Gifted sana washikaji wengine, kuna namna wana sound sana sawa hivi, lakini pia Kiingereza ndo mahali ambapo pamekaa. Dwin huyu hapa kwenye line namuuliza kuhusiana na kitu gani ambacho angetaka kukibadilisha ama kukitengeneza vizuri kama ingetokea muda umerudi nyuma kidogo kwenye muziki wake, angebadilisha kitu gani?
Kwenye mziki wangu, kwenye production yake, steps nilizochukua, growth nilizochukua kwenye business side of it, najua decisions nilizo make, lakini kuna kitu ambacho natamani sana ningebadilisha kama in case ningepata hiyo nafasi, basi crew yangu ni watu wangu ambao nikopo nimewaacha Dodoma nikaingia Dar kufanya mziki, but Dodoma niko na crew, ni crew ambayo iko inaitwa D Squad, ambayo ni watu ambao nimekuwa nao, najua ni ndugu zangu kabisa, tumekuwa wote, tumesoma wote, mpaka inafika stage mimi nachukua uamuzi wa kuingia Dar na kuanza kufanya solo and everything. So ni watu ambao naamini that step tungechukua wote, hiyo step, hiyo decision ya kusema bana tuondoke tuende tukafanye hivi, tungechukua wote, tungekuwepo tuna chemistry nzuri sana zaidi ya iliyokuwepo, na tungefika mbali sana, maana pia mziki ambao tulikuwa tunaufanya ilikuwa ni tofauti sana. Tuliwahi kubahatika kukutana na mtu kama Mesen Selekta Dodoma, na pia tukafanya track ambayo hata yeye ambayo aliipenda sana, so na tulikuwa wadogo sana, so naamini kwamba hiyo decision inge change everything, lakini pia naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, so I believe kwamba mambo tu yatakaa sawa, na pia tutakutana pia kwenye situation nyingine, na pia tutaona okay, everything kilibidi kitokee hivyo ili mwisho wa siku iwe ambavyo itakuwa sasa. So I just go on and I believe kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu.
Like for real, kila kitu kwenye maisha ambayo tunaishi sasa hivi kinatokea kwa sababu, na I'm pretty sure hata maisha unayoishi sasa hivi wewe yapo kwa sababu zilizopo na hauna namna unaweza kuchange, lakini kuna vitu vingine pia unaweza kuendelea kuvitengenezea mazingira ili visije vikatokea alafu ikaja kuwa si nzuri kabisa. Lil Dwin amesikika kwenye track ya kwanza inaitwa Moyo, amshirikisha Fresh Boys, mimi naitwa Know The Future. Shout out to DJ Star. Amechagua kukamilisha na ngoma ya Enisa inaitwa Love Cycle, moja kati ya kazi ambavyo ilitoka by that time. Nakumbuka miaka kama 4 hivi ilivyotoka ilikuwa bora zaidi, na sio tu bora, ilikuwa kubwa kiasi cha kwamba mtu kama Davido kutokea nchini Nigeria aliweza kuingia kwenye hiyo remix na ikafanya vizuri.
Yeah.
Original version ina kama views milioni 20 hivi kwenye YouTube channel ya Enisa, na ilifanya vizuri pia kwa sababu ya aina ya mdundo ambao umetengenezwa, lakini sio tu mdundo, hata mashairi yaliyotengenezwa. Another round cause I'm never give up. Umeelewa?
For sure, for sure. Enisa mimi sijui, labda simpi sana sikio, ila nahisi kama ni namuona kama mavokali fulani wa Bongo, wale wasanii ambao wanatoa ngoma hit alafu wanapotea waoni tena.
Yani yes. Acha basi.
Ama sijui kama wenzangu mmezishuhudia ngoma zingine baada ya pale, mtaniambia, mtanisaidia.
Hatujazishuhudia exactly. Ukiacha hii, alikuwa na ngoma nyingine pia ambayo ilifanya vizuri, inaitwa Count My Blessing, ambayo nadhani kwenye hii Count My Blessing alikuwepo Rayvanny kwenye Amini ndo alimchukua Rayvanny, alimchukua huyu dada kuwepo kwenye ile ngoma ya My Number One remix.
Oh yeah.
Then baada ya hapo kweli hatujamsikia. Inawezekana sio kwamba ni msanii mbovu kwamba ametoa ngoma moja ikahiti alafu akapotea.
Ndio.
Inawezekana pia unajua the way ambavyo mziki unapinduka kwamba kwenye rotation ya muziki yeye hajabahatika kuwepo sana.
Au ndio ile unatoa una hit alafu baadaye unakuwa kwenye comfort zone tu, ngoma zako zinakuwepo pale. Sio lazima utoe hit song kama ambavyo pengine wasanii wengi wanafanya.
Inawezekana.
Yeah, sure.
Yeah, yote anakuwa inawezekana, yanawezekana namna hiyo, ama inawezekana kwenye rotation ya muziki akawepo akawa hayupo, ama pia muziki, unajua sasa hivi muziki ulivyokuwa, wasanii wanatoka kila siku na mitandao ya kijamii inawasaidia wasanii kuhakikisha muziki wake una push. Kwa inawezekana the way ambavyo yeye anachukulia kawaida kupush muziki wake, kuna watu wanatumia nguvu kubwa na wanaonekana zaidi yeye wanakuwa wanamficha.
Sure.
Yeah.
Noma sana, mshua cheza pesa kama kao hana.